Jahazi TV.
Elimu ni ufunguo wa maisha, japo kuna baadhi ya watu wanapinga kuhusu msemo huo. Basi niwaambie tu, vile vile elimu ni moja ya chanzo cha kufikia malengo yako. Hii ni Jahazi TV, nami ni Abdul Hamid Isa. Mara nyingi katika kutafuta elimu tunapitia hatua mbalimbali mpaka kufikia malengo. Tunaanza chekechea, yani awali, ili kuweza kujifunza silabi, kuunganisha maneno, michoro pamoja na kujua kusoma na kuandika. Na baada ya hapo tunaingia darasa la kwanza hadi la saba ili kuweza kuingia darasa la tisa na kwenda kumaliza elimu yako ya mwanzo. Na kwa kila hatua hupitia michujo mbalimbali ikiwemo kufanya mitihani ili kuweza kujua je, ulikuwa unamfahamu mwalimu anavyosomesha darasani. Baada ya yote hayo, nitazungumzia mahafali ya skuli ya Chuini Msingi ya kuwapongeza wanafunzi waliofanya vizuri darasa la saba mwaka 2025 2026.
Jana, lakini hawa 18 ndio walioibuka kidedea katika wanafunzi hao 18, lakini kuna wengine 37 wao hawakuweza kuingia sekondari, lakini nakuhakikishia tunao, na inshallah mwaka huu tunawanoa vizuri chini ya walimu wangu wawili, Bimgeni oye, na Bipatima, sambamba na walimu wengine wanasaidiana ili kuhakikisha hawatafeli tena hawa.
Baada ya hapo msoma risala akasoma risala yake mwanzo hadi mwisho, lakini pia changamoto akaziweka wazi.
Ukiwa na idadi ya wanafunzi wasiozidi 60 kila darasa. Agizo hilo kwa skuli yetu limeshindikana. Inatubidi tuingie mikondo miwili kwa kuzingatia idadi ya wanafunzi hao. Hivyo tunaomba kujengewa madarasa 13 ili kutatua changamoto hiyo. Changamoto nyingine ni uhaba wa walimu kulingana na idadi ya madarasa na wanafunzi. Uhaba wa vyoo vya watoto wa kike. Hadi sasa kuna matundu matatu tu ya wasichana na wavulana ni 13. Ukosefu wa laptopu na projekta. Uchache wa vikalio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru viongozi wetu, mwalimu mkuu na mwenyekiti wa kamati, Masha Allah, jitihada zao zinatoa matunda. Pia tunashukuru walimu kwa kujitolea kwa moyo wao wote kuhakikisha kila mwaka ufaulu unaongezeka.
Huku naye mgeni rasmi akapata nafasi ya kuzungumza na hadhara hiyo kwa ajili ya wanafunzi pamoja na walimu wa skuli ya Chuini.
Hapo wakati nakuja nilishangaa sana, nilikuta mbona watoto wengi hawa watoto mbona ni wengi sana. Nikamuuliza mwalimu mkuu, hawa wote wenu? Akaniambia hawa ni nusu na wengine hawapo. Kasema sasa hii sasa kazi nyingine na nini. Kwanza niwashukuru wote kwa kuweza kulipenda jambo hili na kuweza kufika hapa. Hakika haya ni mapenzi makubwa kwa skuli yenu ya Chuini. Kwa hiyo tunapaswa kujipongeza sana katika hili. Pili, katika jambo kama hili la kuja kuwapongeza vijana inaonyesha jinsi mioyo yetu ilivyojaa furaha, na mwanadamu ili upate maendeleo lazima uwe na nini? Na furaha. Kwa hiyo inaonekana sote tuna furaha na tunafurahia vijana wetu kuweza kupiga hatua katika safari yao nyingine ya maendeleo. Kwa hiyo hili nadhani lina mchango wa mapenzi yetu sote, hasa tulipokuwa au wakati wa wanajifunza katika madarasa yao. Hakika tuwapongeze hawa vijana wetu, wamefanya kazi nzuri. Tunaelewa mazingira waliopitia, walisoma katika mabanda haya, wakatafunwa na mbu sana, wakatafunwa na maneno ya wenzi wao, wakapewa na adhabu mbalimbali kwa ajili ya kurekebisha ili waweze kufikia ndoto zao. Kwa ustahimilivu waliofanya, wameweza kufikia matarajio yaliyokuwa mazuri. Tuwapongezeni sana hawa vijana. Kwa dhati, hiyo ilikuwa ni saa kwa upande wa watoto, na pia mliobakia Mna safari ndefu. Hakika kufikia kama tulivyo sisi, upite darasa kwa darasa, sio lele mama, ni kazi kubwa, inataka kujitolea, na huku ukiwa unavutwa na ucheza na utoto. Niwaombe sana, wasikilizeni sana walimu wenu. Walimu wameyaona, walimu wanaona dunia usioonekana, walimu wanaiona. Pamoja na wazazi wenu, wasikilizeni sana. Mngelisikiliza yale maigizo yaliyofanywa pale. Kulikuwa kuna mzazi, nadhani yule ni baba Tumaini, hakumsikiliza mzazi mwenzake kwa sababu ya nguvu aliyonayo. Kilichotokea, Tumaini aliolewa, na aliyotokea si tumeyaona. Tumaini hakufika pahala akaanza kuchezea vibao. Mwisho wa siku ndoa ikafanya nini? Akaanza kuwa na kufikiria arejee katika elimu badala. Hayo ni ya baadaye. Nawaasa sana wazazi wenzangu, kama wapo, tujifunze.
Furaha ilikuwa ni ya aina yake kwa vile jambo hili lilipangwa na kupangika, watu wakaalikwa na wakaitika. Nikiripoti, mimi ni Abdul Hamid Isa na hii ni Jahazi TV.
Jahazi TV.